Mafunzo kwa ajili ya watumishi wetu. Kipekee sisi kutokana na uwanda wetu tuna kamati za maadili ambazo ziko katika kila mkoa kwa ajili ya kusimamia maadili ya utumishi. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kazi na wajumbe wa kamati hizo hapa Singida kwa siku ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo pamoja na kuangalia utendaji wa ofisi ya Singida, nimekuja pia kwa ajili ya kikao kazi hicho. Tunaweka mikakati ya kuona namna tunavyoimarisha maadili ndani ya chombo kwa ajili ya manufaa mapana ya serikali yetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio sababu niko hapa, lakini nashukuru pia kwamba wenyeji wetu wametuandalia ziara kidogo kesho kuona namna wanavyofuatilia kazi, hasa tuna interest ya miradi ya maendeleo.
Ana kazi
Kama unavyofahamu Mheshimiwa, eneo hilo limekuwa ni changamoto hasa miaka hivi karibuni kutokana na fedha nyingi ambazo serikali inapeleka hasa kwenye ngazi za halmashauri.
zinakuja. Tamasha
Kwa hiyo tungependa kuona tumejipangaje kutokana na msisitizo wa Mheshimiwa Rais unaotutaka tujielekeze zaidi kuzuia upotevu, kuzuia uvujaji kuliko kusubiri vitendo vimetokea. Na katika hilo tunafanya postmortem, fedha inakuwa imepotea, lakini mheshimiwa pia wahanga wanakuwepo ambao ni watumishi wa umma na hao serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa.
nakuja kufanya postmortem. Yeah.
Kwa kama tunaweza tukaepuka hayo yote, nadhani tija inaweza ikawa kubwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni ya ziara yangu Mheshimiwa, lakini vinginevyo tulete pongezi kwako binafsi, lakini na watendaji wote wa mkoa kwa sababu RBC katika taarifa zake anaonyesha na kueleza kwamba anapata ushirikiano kutoka kwako binafsi na ofisi ya mkoa, lakini pia anapata ushirikiano kutoka kwa wajumbe wenzake wa kamati ya usalama. Kwa hiyo sisi kwetu hilo ni habari njema.
Niwaombe tuendelee kushirikiana hasa katika eneo la kuzuia. Mimi kwa muda mfupi nimekaa hapa, kuna maeneo tukishirikiana tunaweza tukazuia sana. Unakuta kuna eneo kama la mapato.
Ndio.
Mapato yetu huko kwenye halmashauri yanapatikana kwenye masoko, kwenye magulio, kwenye minada.
Magulio.
Sasa unakuta mimi nimekuja hapa nakuta kuna baadhi ya halmashauri kuna outstanding money nyingi kwamba watu walikusanya na hazikuwepo.
Azisome.
So nimeanza hiyo vita personally, napambana nao kujaribu kurecover hizo fedha. Lakini kama tungekuwa vyombo vyetu tunashirikiana, wangeogopa. Maana kama saizi tumeanza tunawatisha, tutaweka ndani, hizi hela zimeanza kurudi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona effort kidogo tu tunaweza tukaokoa fedha nyingi sana
Kwa serikali.
za serikali. Najua concentration kwenye miradi ya maendeleo sababu ni big money imekuja, kwa kila mtu anajaribu kuangalia ili zifanye yale yatakiwa. That's good. Lakini pia tuangalie na hii side nyingine ambayo kuna watu wamekuwa hawakusanyi. Hapa kwenye manispaa yangu nimekuta kuna watu wanadaiwa zaidi ya milioni 200 na for the 3 years hawajalipa. Na ni service levy na wana maduka yako pale. Kwa hiyo tunaanza kusukumana, kuandikiana mabarua, wengine tunatishia kuwafungia maduka, ndio wameanzaanza kulipa.
Pole pole.
Lakini because there's an effort. Kwa hiyo tukishirikiana katika kuzuia haya, we will do justice for our country na kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Sawa sawa.